Lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, na kwa vile ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu kujibu swali kama naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba dakika moja niweze kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya uhai na kila kinachotokea kwenye maisha yangu likiwemo hili. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani hii kubwa aliyonipa, na nimwahidi ya kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa weledi, tuwatendee haki wananchi tunaowahudumia. Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo nijibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inachukua hatua zifuatazo ili kukabiliana na hali hiyo. Moja, Wizara imeandaa mwongozo wa maadili na utamaduni wa Mtanzania uliozinduliwa tarehe 2 Julai 2022 ambao unaendelea kusambazwa. Mbili, kutoa elimu ya maadili na kufanya uhamasishaji wa mabadiliko ya fikra na vitendo kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Mathalan, katika kipindi cha Januari mpaka Aprili 2023, wizara imefanya vipindi 11. Pia maafisa utamaduni kutoka halmashauri 16 kati ya halmashauri 184 nchini wamefanya vipindi 21 kupitia vyombo vya habari. Tatu, kutoa elimu ya maadili kwa wadau wa malezi na makuzi ikiwemo viongozi wa dini, wamiliki wa vituo vya malezi na shule za awali na wasanii. Aidha, wizara imeandaa mdahalo na semina maalum kwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama za mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wakati wa tamasha la pili la kitaifa la utamaduni litakalofanyika mkoani Njombe tarehe 19 mpaka 21 Mei 2023. Na mwisho, wizara inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, machifu na viongozi wa kimila pamoja na wizara zenye dhamana malezi na makuzi ya watoto na vijana pamoja na usimamizi wa maadili nchini katika kuandaa na kutekeleza mikakati ya pamoja. Asante.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nashukuru kwa majibu mazuri sana ya serikali, lakini nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itafanya tathmini ya tamaduni ambazo tunazo nchini ambazo haziendani na wakati huu na mila zetu na desturi ambazo zinakwenda kukwamisha? Lakini swali la pili ni mna mkakati gani wa kuanzisha somo la maadili kwenye mitaala yetu ya elimu hapa nchini? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali imekuwa ikibainisha mila na desturi zisizofaa na kuchukua hatua kadhaa zikiwemo kutoa elimu kwa jamii pamoja na uhamasishaji wa mabadiliko ya fikra na vitendo kutekeleza sera ya utamaduni ya mwaka 1997 sura ya 8 kifungu 1.3. Lakini kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, it takes a village to raise a child. Kwa hivyo pamoja na wajibu wa serikali kulinda mila na desturi zetu, hayo ndio wajibu wa moja kwa moja wa wazazi, walezi na jamii kujenga misingi imara ya makuzi ya vijana wetu katika ngazi ya familia na kaya zetu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kimila na viongozi wetu wa dini nchini kote. Kwenye swali la Mheshimiwa Bahati la pili, ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge kutakuwa na somo la maadili kwenye mitaala mipya na itakuwa ni lazima kila mwanafunzi kulisoma. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge mliosimama nawaona, lakini hili swali limeuliza kuhusu maadili. Sasa maadili naona yako kwenye wizara nyingi hapa. Nadhani kwa upande wake naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo nadhani amejibu yale ambayo yanahusu wizara yake. Nakushukuru sana Mheshimiwa kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya. Aya, asanteni sana. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini, sasa ulize swali.